Kupita ule na wenyewe. Acha waseme Chama cha Mapinduzi kina wenyewe. Acha waseme Chama cha Mapinduzi kina wenyewe. Acha waseme Chama cha Mapinduzi. Acha waseme.
Nampa kadi Chama cha Mapinduzi kinatambua kama binadamu wote ni sawa na kila mtu anastahili heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Ujamaa na kujitegemea ndiyo njia pekee ya kujenga jamii ya watu walio sawa na huru. Na kuomba ukaseme kweli daima, fitina ikawe mwiko kwako. Watu wanaunga juhudi zinazofanywa na Chama cha Mapinduzi. Ndani ya mkoa huu wetu wa Songwe, kila sehemu kunawaka moto. Kule upande wa pili moto unawaka sasa hivi. Katibu wa Chadema leo ameamua kusema mimi kule basi. Mimi kule kwa sababu gani?
Basi.
Samia Suluhu Hassan anapiga kote kote, amekava. Wale watafanya nini sasa hivi? Walikuwa wanasema shule zinaenda, barabara zinaenda, mikopo ipo. Utake nini sasa hivi? Sifu akili zake. Hongera sana bwana Ima. Maana kila mtu anasema hichi si kila kitu tunalalamika vitu. Wewe nyumbani kwako umemaliza yote? Mtu nyumbani kwake hajamaliza hata kujenga, hajamaliza hata kuweka dirisha.
Hamna.
Nimepita kwa Sikagonamo pale amejenga tofali.
Hata choo. Tena shukuru mke wake.
Anakuja misibana anapiga kelele. Wewe nyumbani kwako hujamaliza, unataka nani amalize?
Ndo hapo.
Shule aliyosoma tu yenye imejengwa na CCM. Amemaliza shule mwaka gani? Si ni wa 90 yule.
Ndo hapo.
Lakini babake amesoma kwenye ile shule aliyomaliza.
Sema timu.
Unaona? Kwa hiyo usipende kulalamika. Nyumbani kwako hujamaliza, wewe unataka kumnana amalize yote. Wewe tu hujamaliza kwako, mwenyekiti wako tu ana miaka sijui mingapi. Mimi nakuwa namkuta bado ni mwenyekiti mpaka sasa hivi. CCM tuna wenyekiti wenye viti 6. Mimi toka mpaka nafika hapa nina wenye viti 6 wamepita.
Wa CCM.
Wa CCM wamepita. Wewe mpaka sasa hivi wewe ni mwenyekiti. Itafika 2025 kwenye kata tutakuwa tunapiga hesabu na wewe hujui alichofanya Shombe eh. Tunampakia kwenye tena nitawabeba mwenyewe kwenye tipa. Kwenye tipa. Ili wao wanaona.
Kwa macho.
Wewe unaiona shule hii hapa? Ndio naiona. Unaiona zahanati? Ndio naiona. Unaiona barabara? Ndio nimeona. Umeona madaraja? Nimeona. Watoto wanasoma wasomi wanasoma. Bwana yeye passport kaangalie kwingine. Hivyo hivyo hata kwa Silinde haoni Silinde anayoyafanya, haoni mataa yanawaka mjini kule. Chama cha Mapinduzi kulinda nchi na kujenga nchi ni.
Furaha yangu ni kuona chama kipo.
Ndio.
Na chama ni watu. Na watu ndio sisi.
Eba.
Si ndio jamani?
Ndio.
Nakwambia ukiona unaanza kupokea wageni, ujue nyumba yako imeanza kuwa na baraka.
Ina baraka kweli.
Mimi nafurahi sana kwa sababu tumemuona kondoo aliyekuwa ameshapotea. Nimwambie mdogo wangu Ima, yeye ana uwezo mkubwa wa kueneza Injili kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini sio chama huko alikokuwa.
Alikuwa amepotea.
Sasa ukizikwa huko shimoni unaweza ukapasa sauti jamani ukasikika?
Hapana.
Lakini ukiwa huru na ukiwa duniani, aisee, una uwezo wa kupiga hata kelele watu wakasikia na ukasaidiwa kwa jambo lolote.
Mwanaziagwila, nishiriki nanyi katika tendo zuri la kumbatiza na kumpokea. Kazi zinajieleza zenyewe, japo wenzetu wanajitahidi kuzibeza kupita kiasi, lakini ukweli unabaki pale pale, na uongo haudumu, ila ukweli unadumu. Hata ikipita miaka 100 utadumu. Kazi zinazofanywa na Chama cha Mapinduzi ni kazi nzuri, kazi zenye upendo ndani, kazi zenye afya. Uchumi ni kwa kila mtu. Ukilala nyumbani uchumi wako utakuwa mgumu tu, lakini ukitafuta na ukaitumia kazi ya hela yako ile ukaifanyia kazi 200 unayoipata, mbona ni vile vile tunavyoendelea kuishi. Tunahitaji hela zitoke wapi? Wakati mtu umekaa nyumbani, mtu unashinda kwenye mabao, mtu unashinda tu kutembea tembea usiku na mchana, ukasema eti hela utazipata. Hali ni ngumu. Inawezekana wapendwa? Wewe kila siku ni kusengenya, kuikashifu serikali, unatembea tembea tu, unazunguka kuwadanganya watu, kuwarubuni watu, utaenda jehanamu wewe. Kweli tutafika mbinguni? Mbingu ya wapi tawapokea hawa watu? Lakini kijana wetu Ima ameona nimedanganya vya kutosha. Mbona nadanganya?
Na niseme tu, bado nyuma yangu wapo watu ambao lazima waje. Nikamwambia huu wakati sio kuteseka tena. Chama cha Mapinduzi cha sasa sio kile cha miaka ile. Chama cha Mapinduzi cha sasa kinajieleza kwa kazi zake. Yesu wakati mwingine alisema hata kama mniamini mimi, basi aminini hata kazi ninazozifanya. Kwa hiyo hata kama watu watashindwa kukiamini Chama cha Mapinduzi, kiamini hata kazi zinazofanyika. Niseme sasa, kazi ya kujenga Chama cha Mapinduzi, gari limewaka moto. Na diwani akawa ananiambia, anasema Msangawale, njoo huku ufanye kazi. Nikasema kwani shida iko wapi mheshimiwa? Nipiga story na diwani. Akasema kwani shida iko wapi? Mbona shughuli za maendeleo na support vizuri? Akasema hapana, unanijibu kisiasa. Ili nijue kwamba uko pamoja na sisi, njoo Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo haya yote nikajua ni Mwenyezi Mungu ananionyesha njia yangu ya mafanikio.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.